Kwa jina naitwa Martha Nghambi, ni country director wa ili shirika ambalo linaitwa Global Peace Foundation ambao ni NGO, ni shirika lisilo la kiserikali na wala lisilotengeneza faida. Lilianzishwa rasmi mwaka 2015 na tangia hapo tumekuwa tukijishughulisha na activities mbalimbali, lakini tukifocus zaidi kwenye masuala ya kuhamasisha amani. Na kwa sasa hivi tuko hapa Mtwara, tumetokea Lindi na tukitoka hapa tutaenda Ruvuma. Tumechagua kuanza na hii mikoa mitatu. Tangu mwaka 2016 tumekuwa tukijishughulisha na shughuli mbalimbali za kuhamasisha amani ukanda huu wa kusini. Na mwezi wa 12 mwaka jana tulimaliza mradi mwingine ulikuwa unaitwa Vijana na Amani, na ambao ulikuwa umefadhiliwa na UNDP, lakini pia tulitekeleza kwa ushirikiano na Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zingine kama vile UNA, tulikuwa nao JNRC, tulikuwa nao Scout, tulikuwa na Mwalimu Nyerere Foundation, wote tulishirikiana kwa pamoja kuweza kutekeleza ule mradi. Lakini kuanzia mwaka huu pia tumepata mradi mwingine ambako ni tunafanya nao pia ni watu wa UNDP, Ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia kwa safari hii tutakuwa na kundi lingine tofauti ambalo ni Jeshi la Polisi.
Kiukweli tu nimependa kufurahi kwa ajili ya haya mafunzo ya vijana. Mnatuimarisha yani ili tuweze kusimama vijana na kufanya kazi na sio yani tuwe vijana ambao tunaopambana na fursa mbalimbali, tusisubirie kama tumefanya.
Hatukatai 2% ipo katika halmashauri, lakini tatizo kubwa kwamba haiendani na matarajio ya yule mlengwa aliyoyataka. Mlengwa anaweza kusema kwamba mimi nataka 200,000, lakini wakifika halmashauri wanakuambia wewe unaweza ukapewa 50,000. Sasa malengo aliyoyaweka yule ya kufikia, malengo aliyoyaweka ya kutaka kutatuka.
Kwa hiyo mafunzo ya leo nashukuru sana kwa sababu imenipa mwanga pia kwenda kuongea na vijana wenzangu, kwa sababu nimekuja kuwawakilisha wao, hatukuweza kuja wote kutokana na idadi ya kubwa ya vijana, lakini imenipa mwanga kwenda kurudisha mrejesho kile nilichojifunza leo, kwa sababu almost ukiangalia vijana wengi tumeingia kwenye makundi ambayo hayana msingi, lakini unaweza kukuta mtu anafanya bodaboda lakini pia ni mhalifu pia, lakini yote kwa sababu anakosa elimu ya kujitambua na vitu vingine.
Yameletwa kwetu na Global Peace Foundation Tanzania chini ya udhamini wa UNDP. Nashukuru sana kwa sababu unaenda kuangazia vijana, lakini namna gani ya kulinda amani kupitia vijana ambao tunaamini vijana ndo watu ambao wako wengi katika jamii, ndo population wanaongoza katika kundi la vijana, lakini bado ndo wana changamoto nyingi kama vile za ajira, wana changamoto za elimu, lakini na maarifa mbalimbali, lakini ndo taifa ambalo tunalitegemea kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.